Amina. Mimi nimefurahi sana kuona mtu amelishwa keki kwa 30,000.
Amen.
Kaa hapo hapo bwana.
Kwa sababu jana ndo alipewa taarifa, mimi nimeipata hapa ukumbini. Niwe na mambo mawili, ya kwanza ya keshi, lakini ahadi mhasibu yule ambaye ana mawasiliano atachukua ya kwangu, alafu hapo katikati tutawasiliana. Kukiwa na shida hajakamilika tutaongea, kwa sababu siwezi kuahidi hiyo ahadi. Nitoe tu keshi, alafu hiyo ahadi ibaki kuwa ni ya mimi na mhasibu, si ndio?
Yes.
20,000 keshi.
Piga makofi mengi kwa brother. Yes, uko chuoni hapo uko vizuri mno, nakuona Facebook unawaka, sio poa. Bwana apewe sifa. Haya, tuambie brother.
Bwana asifiwe. Yanitambulisha kwa shilingi 10,000 ahadi.
Piga makofi mengi kwake. Huyo mwanachuo. Yaani huyo hiyo ahadi ni uhakika.
Amen.
Bomu lake, bomu lipo. Yaani hawa hawahatishi.
Amen.
Yaani ikifika tarehe ya bomu tu pa tarehe 10 tunampigia simu.
Amen.
Uko mbali.
Bwana Yesu asifiwe. Sina kikubwa. Sasa hivi cash nayo 5,000, lakini katikati ya wiki tena nileta 5,000 na 10,000.
Makofi mengi sana kwake. Makofi.
Amen.
Piga makofi. Safi. Yaani hapo ni keshi. Watu ile hadi haitaji ni pesa nyingi, ndio kwenda kutafuta, kwenda kukaba.
Yeah. Mm.
Ndio maana tunaficha.
Bwana asifiwe.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nitamlisha dada yangu kwa shilingi 10,000.
Piga makofi mengi. Safi sana. 10,000. Tunaendelea. Bado kidogo.
Yes.
Bado kidogo.
Yes.
Mimi wakati niko wapi? Hapa UKWATA.
Mm.
Nilikuwa najifanya mjanja kwamba mimi ndio mwenyekiti wa, mimi ndio katibu wa mkoa.
Mm. Yeah.
Kuna namna fulani Mungu anakupa, anakufunika, unasema mimi ndio katibu wa mkoa.
Kwa hiyo kumbe akitoa tangazo hapa nafuata mimi. Nitamlisha mhasibu wangu kwa shilingi 10,000.
Piga makofi mengi sana. Hiyo teni 10,000. Anamlisha mhasibu wake kwa 10,000.
Mm.
Sasa tunamaliza.
Mm.
Tumemaliza. Simama Kigoma, yaani hiyo jezi yako simama haraka. Twende pale tukaongee kitu kimoja. Sisi nizailishe hapa. Familia ilishajitapa sana huko. Simama. Wanaotaka kula kwa moyo wao, achana nani? Nataka tuonyeshe watu hapa. St. James mjiandae. Sogea. Hao kula kwa moyo wao.
Yes.
Nyie vile sogea huko. Sogea kwa mimi. Yaani hapa niko serious. Chapu. Wewe kweli safi kwa habari safi. Safi kwa mahali. Safi. Mwenyekiti uliwapanga ni kutoka katika damu kwa mahali wale. Uliwapanga? Safi. Hawa ndio ambao wanakula kwa ajili ya wote. Sogea huko bosi. Sogea huko. Hawa wanakula kwa ajili ya wote. Mwenyekiti, njoo akupe hela hao. Pita hapo akupe hela. Alafu kuna matawi tuliyaleta hapa. Tawi, nazungumzia mitawi. Alikuwa ni mtu. Tawi la mwenyekiti wa Wima yupo, mwenyekiti wa UKWATA yupo, mwenyekiti wa Kasipeta yupo, TYCS yupo. Safi. Kasipeta yuko wapi? Mwenyekiti yuko wapi? Mwenyekiti wa Kasipeta? Njoo, njoo, njoo. Unajua ile ngoma yenu moja ile. Ile ngoma yenu ile. Ya Kasipeta ile. Bwana anafanya daraja sana. Kwa hiyo ilikuwa ni ndio? Sawa. Wewe TYCS. Sawa. Jadilini hapa. TYCS yuko wapi? TYCS. Uko shida kidogo.
Amen.
Kwenye video yangu imebaki na posti Facebook pale. Jadilini hapo chapo. Hawa na dabo, hapo kwa maisha.
Damu.
Chapo, chapo, chapo. St. James? St. James, simama msogea hapa, tunajua uwepo wenu, sogea. Asa yuko wapi? Yuko Asa yuko wapi hapa? Mwenyekiti wa Asa. Sasa viongozi wa matawi. Fanyeni mchakato unaojua. Hapa. Usiwaze. Haya. Safi, jadilini chap chap hapa. Mbona waishi hawa? Safi.
Haya, St. James imekuja. Yes.
Bwana asifiwe. Sisi kama St. James bila kupoteza muda, kwa sababu muda umeshatuishia, gari imeshakuja kutuchukua. Basi sisi kama kikundi tunaahidi 10,000 kwa niaba ya kujenga UKWATA.
Piga makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nami nitachangia keki kwa kuwalisha watu wageni. Mmoja Joshua Ali hapa na Fadhili kutoka Mwangika. Nitawalisha keki kwa shilingi 2,000. Amina. Joshua Ezra na Fadhili Matthew. Nawaomba hapa ndugu zangu.